Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mtukubalie kuzipokea salamu zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kuzungumza na wana wake na watakatifu wake na watoto wake wanaompenda. Na leo tutazungumza kwa ajili ya ufunuo ambao nimeweza kuupewa ili kwamba tuweze kusikia nini ambayo Bwana anataka kwetu sisi watu wake. Nini ambayo imekwisha kuandaliwa, ni nini ambayo iko mlangoni au njiani. Maana Bwana amesema hatafanya jambo bila kuwajulisha walio wake. Ndio maana anatufunulia mambo yajayo, mambo yatakayokuja na mambo yaliyoko, ili tupate kujiandaa na kujiweka tayari na kujua muda na nyakati tulizomo sio nyakati nzuri, bali ni nyakati za kujiweka tayari na kusahihisha mambo ya maisha yetu ili tuweze kumpendeza Bwana Yesu, ili tuweze kumlaki hewani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda kuangalia maono ambayo Bwana amenipatia. Ndipo nilikuwa fasi fulani. Nilipokuwa fasi hiyo, Bwana akanifungua macho yangu. Mara moja nikaona ninainuliwa macho yangu na kuelekeza macho yangu mbinguni. Ndipo niliona katika anga, nikaona hapa kwenye mawingu, nikaona kumetoka nyota, na hizo nyota zikawa kama vile zimeshuka, zimeshuka kabisa karibu karibu. Ndipo niliona hizo nyota zilikuwa kubwa, nyota zilikuwa kubwa kubwa sana, kubwa mno, zikawa kama vile mtu anaweza kuzumu kitu na kukizogeza karibu. Hiyo ndiyo picha niliyoona. Roho wa Mungu alinifunua macho, nilikuwa nimekaa fasi fulani. Ndipo Roho wa Mungu akanifungua macho na kunionyesha nyota hizo. Hizo nyota zilikuwa kubwa, zimeshuka huku zimezumiwa kama vile zimekuwa zoom, wamezizoom na kuzimulika zikawa kubwa, nazo zikawa zimeshuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nilipotazama nikawa nimestuka, nikasema Bwana wangu, nini hii? Ndipo nilipokuwa nikijiswali hivyo, nikaona hizo nyota zimesogezwa sana karibu, zikawa zimesogezwa karibu nami, nikaziona kwa hali ya kimaajabu. Hizo nyota zilizogezwa karibu nami mahali nilipokuwa, nami nikaziona kwa hali ya kimaajabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nimeongozwa tusome neno hili kuhusu haya maono au huu ufunuo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikukuwa nalala, nilikuwa nimekaa sehemu fulani. Ndio maana ninaziita kwamba ni maono, ni maono ndiyo. Alafu tunasoma mara moja neno la Bwana linaloenda pamoja na haya mafunuo ambayo niliweza kuonyeshwa. Tunalikuta neno hilo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 1 mstari wake wa 19 hadi 20. Ufunuo wa Yohana sura 1 19 20 inasema hivi: Basi yaandike hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. 20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona Katika mkono wangu wa kuume na yale na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Amen. Hili ndilo neno samahani, hili ndilo neno ambalo linafuatana na hii mesaje ambayo Bwana aliyonifunulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi nyota tafsiri yake tumezipata kwa hili neno ambalo tumekwisha kulisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 1 mstari wa 19 hadi 20, kwamba siri ya zile nyota saba nilizoziona katika mkono wa kuume na vile vinara vya dhahabu. Zile nyota saba eti ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana tusaidie sana, sitapatafsiria zaidi, ila tungali na mengine ya kuweza kusoma kwa wingi kidogo. Acha turuke tuangalie neno la Mungu katika Isaya. Katika Isaya sura 2 mstari wa 10, tutaanzia kwa mstari wa 14 mpaka 20. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje ili tuweze kujua nyakati ambazo tulishakuwa ndani, ili kwamba tuweze kujiandaa na kujiweka tayari, kwa sababu ambayo yanakuja wapendwa, ambayo yanakuja wana wa Mungu ni makubwa sana. Adhabu ambayo inakuja, adhabu ya Bwana inaujia ulimwengu. Tusome katika Isaya 2:10, tutaanzia kwa 10 mpaka 20. Isaya sura 2 mstari wa 10 hadi 20. Inasema hivi, tuanzie kwa 10. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini. Na juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka, na juu ya mialoni yote ya Bashani, na juu ya vilima ya milima mirefu yote, na juu ya vilima vyote vilivyoinuka. 15. Na juu ya kila mnara mrefu na juu ya kila ukuta ulio na boma, na juu ya merikebu zote za Tarshishi, na juu ya kila taswira ipendezayo. Na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya nchi mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake atakapoondoka, ili aitetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizo Walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo. Bwana tusaidie sana. Tunaangalia neno hili namna limetuambia kwa ajili ya siku ambazo sasa tuko tunaingia ndani, kwa ajili ya siku sasa na nyakati ambazo tuko ndani, kwa ajili ya mateso sasa ambayo yanakuja, kwa ajili ya adhabu ya Bwana ambayo inakuja kwa wale watenda maovu. Leo ukiangalia matajiri ambao wanaopatikana ulimwenguni hivi wanaanza kujifukulia manafasi na kujiandalia manafasi ambayo watajificha. Wako wanajijengea huko kwenye sayari, wanajenga manyumba huko kwenye sayari kwamba wataenda kuishi eko wakati wa adhabu ya Bwana ikifika, wakati ambao Bwana ataleta adhabu yake ulimwenguni, wataenda kujificha huko kwenye mapango. Wengine wanachimba mashimo marefu kwa nafasi ambazo wanazijua, wakitishika tu na kusema kwamba wanakutana wanajiandalia hizo nafasi ile wakati wa adhabu ya Bwana itakaposhuka wakaenda kujificha huko. Lakini neno la Mungu linasema hata watakapopanda mbinguni juu, Bwana atawashusha mpaka duniani. Hata watakapojichimbia mashimo marefu na kuingizwa huko, huko nako Bwana atawatoa huko mpaka waje hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu utishio wa Bwana wapendwa unatisha. Ukiangalia hawa wabilionea, hawa matajiri makubwa makubwa, wameshajua kwamba kuko ambacho kinataka kukujia ulimwengu, ambacho kinajaa ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana utakutana, utaangalia watu wanaanza kujitafutia manafasi, wanaanza kujitengenezea manafasi ambazo watajificha ndani. Ni kwa sababu gani? Walishahofishwa na walishaogopa. Walishaogopa kwamba kuko kitu ambacho kinataka kukuja kwa ulimwengu, kuko adhabu ambayo Mungu anataka kuja kuipatia wale wasiomcha. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuokoe. Lakini sisi ambao tunaye Mungu mzima, hayo madhara hayatatupata. Hata kama nao wanajiringia mafedha zao, madhahabu zao, manini, lakini mkono wa Bwana hautashindwa kuwavumbua mahali watakuwa wamejificha. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 6 15-17, tukijua ya kwamba matajiri hao wanaojifanya matajiri, wajuzi, wataalamu, lakini sasa utaalamu wao umewaishia, umefika mwisho, kwa sababu wanaanza kujitafutia makimbilio ya ambayo watakayojificha ndani. Lakini hata kama hivyo, Bwana atawavumbua, atawaondoa kwa nafasi hizo watakuwa wamekimbilia. Tusome mara moja Ufunuo wa Yohana 6:15-17. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani kwa ajili ya wafalme wa nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. 15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu wa majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango la chini ya miamba ya milima. 16 inasema, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. 17 Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Amen. Tuangalie neno la Mungu tena katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 6 hadi 7. Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wake wa 6 hadi 7 inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, Na ufalume kupigana na ufalume. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Tushuke mpaka 10. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. 10. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Tuendelee. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu atusaidie. Hili neno linatuonyesha majira ya hizi nyakati ambazo tulizomo, kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa kusalitiana, kutakuwa kupungukiwa kwa upendo, kutakuwa matetemeko ya ardhi, kutakuwa vita, kutakuwa na matetezi ya vita mahali mahali, kutakuwa na njaa, kutakuwa kila mabaya. Yaani tukitazama hili neno na ulimwengu wa sasa ambao tunaishi ndani, unaona kabisa pamoja na hili neno viko sambamba, vinaenda sambamba. Leo unasikia taharuki huko na kule, unasikia ma earthquake, unasikia ma vita mahali mahali, mafalme zinainukiana, nchi zinapigana zenyewe kwa zenyewe, nchi zinainukiana, wafalme wanainukiana, wanapigana. Matetezi ya vita tumeyasikia. Hivi tuko katika wakati wa matetezi na wakati wa vita na magombezi ya kila namna. Kwa hiyo sasa, mwana wa Mungu, ukisikia maneno haya ambayo tumekwisha kuyasoma pamoja na hili neno ambalo ni ufunuo Bwana amenipatia, ukiyaweka pamoja na kuyatafakari pamoja na Roho wa Mungu atakuongoza, atatuongoza sote, tutajua sasa kuwa kweli yaliyotabiriwa na manabii pamoja na Biblia hakika yametimia. Sasa yanayotubidi ni kujiandaa na kujipanga sawasawa ili tukamlaki Bwana hewani. Haya yote tunayoyaona, Bwana amesema ya kwamba tuyaangalie na tuyatafakari majira ambayo tuko tunaishi ndani. Alafu mwisho bado, lakini injili kuenea mahali pote ndio inatuonyesha kwamba ule mwisho sasa utakuwa umefika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati ufalme utapigana na ufalme. Leo tuko tunasikia vita, mafalme zinasimama zinapigana na zingine falme. Israeli leo kumepamba moto, Kongo kumepamba moto, Kenya kumepamba moto, Irani kumepamba moto, kila nafasi kumepamba moto, moto, moto wa vita. Alafu hayo yatuonyeshe kwamba dalili hizi za hizi nyakati zetu ni za mwisho, zinatuonyesha kwamba Bwana yu karibu kuja kututwaa. Tujiweke tayari, hiyo tu ndio dawa. Mengineyo ni kujitesa bure, kwa sababu ni lazima neno la Mungu litimilike, kwa sababu Bwana ametuambia kwa neno lake haya yote hayana budi kutokea. Maana yake yatatokea tu. Lakini aliye na akili ni yule aliyemtunza Bwana Yesu maishani mwake na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kumshikilia Mungu kwa roho na kweli bila uongo. Huyu ndiye atakaye pona kwa ghasia na ghadhabu ya Bwana ambayo imeujia ulimwengu. Kwa sababu Zaburi sura 20 mstari wa 6 mpaka 4 mpaka 8, samahani. Tuangalie sasa jinsi walio wa Mungu tutakwenda kuponywa. Neno linalopatikana katika Zaburi sura 20 mstari wa 6 mpaka 8.
Inasema hivi: sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbinguni, kutoka mbingu zake, samahani, kutoka mbingu zake takatifu. Hawa wanataja magari na hawa farasi. Tuanze upya. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana Yesu atusaidie na Bwana barikiwe. Hao wanaojiringia magari, wanaojivunia mafarasi, wanaojivunia ubilionea, Bwana anasema huyu ni Zaburi, huyu ni Daudi, samahani, huyu ni Daudi ambaye amesema hivi ya kwamba hao watajivunia magari, watajivunia mafarasi zao, lakini sisi ambao tunamcha Bwana na sisi tunajua kwamba tutalitaja jina la Mungu wetu. Wao watataja hao maarifa yao, hayo magari na mafarasi zao, hayo matajiri yao, mapesa zao na mafedha zao na madhahabu zao, lakini hazitawaokoa kwa utishio wa Bwana. Ila sisi ni waheri kwa sababu tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu ambaye anayekuwa na uwezo wote. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ninakusihi usiogope, usihofu, usiogope, kwa sababu sisi hatujivunii wala kuringa wala kutegemea mapesa wala magari wala hizo mashimo ambazo zinaandaliwa na manyumba za kwenye huko kwenye sayari. Sisi tunamtumainia Mungu wetu, na ninaamini kwamba Mungu tunayemtumainia ndiye atakayetuokoa, kwa sababu yeye ndiye kimbilio la ajabu. Hayo yanayofanyika, hao wengine wanaojivunia makimbilio yao ambao wamesha kuyaweka huko kwenye sayari, hayo hayatawasaidia. Huo ni woga tu ambao umeshawajaa. Lakini sisi ambao tumemtumainia Mungu hatutahofishwa wakati Bwana ataishusha adhabu yake. Amen. Bwana tusaidie sana na Bwana atuokoe, ili tujue kumtafuta, ili tujue kumzingatia, ili tujue kutenda mapenzi ya Mungu. Naye Bwana amesema kwa sababu tunamtumainia, hatutatahayarika, hatutapatwa na maovu, hatutahuzunishwa zaidi kuliko, hatutashindwa wala hatutapata aibu. Kumbe Mungu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Neno hili libaki kwetu sote kwa ujumla, ili liweze kutusaidia kwa ajili ya kujiandaa. Bwana sifiwe, Bwana abarikiwe. Shalom, shalom.